Umeleta wapi hapa? Nakuuliza wewe umeleta wapi? Sio unanitolea macho.
Sio kazi yako kujua uko wapi. Unachotakiwa ufate unachoambiwa.
Lazima nijue, maana sio kila kitu cha kufuata. Je, kama unataka uniue je? Alafu mbona una moyo safi kama tajiri Dafa?
Siwezi kukuua kwa sababu bado tunakuhitaji, ila nitakupa adhabu ambayo binadamu yoyote hajawahi kupewa.
Mtu mzima tishiwi nyau, acha kunipiga mikwala. Mimi sio boya kama kasikasi.
Ewe wakulu katika nguvu za giza, naomba mumwamuru Kinyamkela huyu awe kama mbuzi kwa kupitia nguvu za bibi yangu. Punyeto, hiyo ndo hatima yako. Utavuna kile ulichokipanda. Siku ya leo utakula majani na utakunya karanga. Punyeto! Unapendezewa sana ukiwa kwenye hali hiyo kushinda ukiwa kwenye hali ya ubinadamu. Punyeto, we mpuzi. Punyeto umempeleka wapi?
Hiyo ndo salamu au? Alafu we Punyeto anakuhusu nini?
Nawajua vizuri tu nyie, yaani nawajua fika, hamkawii kuwa mmemla nyama.
Punyeto ni mzima na hatuwezi kumla nyama kwa haraka hivyo. Yuko sehemu moja nzuri kabisa, anakula kile alichokipanda huku akisubiria hukumu yake.
Pacha, mbona umekuwa na roho mbaya kiasi hicho eh? Haya mambo ya kichawi yanakusaidia nini hapa duniani?
Kimya! Naona sasa unavuka mipaka. Na kuhusu swala la mimi kuwa mchawi, wewe halikuhusu. Endapo unapoendelea kunifuatilia, sitojali kama wewe ni pacha wangu.
Sawa, nimekuelewa. Kuhusiana na mambo yenu ya kichawi sitaingilia, ila naomba ufumbuzi wa jambo moja. Punyeto yuko wapi?
Unataka kujua Punyeto yuko wapi? Nenda kwenye shamba la bibi yako utamkuta.
Nilijua tu. Acheni uchawi. Punyeto. Punyeto. Nini shida? Mbona unakula majani kama mbuzi? Wewe Punyeto. Da. Ama kweli paka anatumwa tu, njiwa anatumwa tu, wabaya watu. Ina maana ndugu yangu ana roho mbaya kiasi kama hichi? Kweli wa kumfanyia Punyeto hivi? Hapana. Siwezi kumwacha Punyeto ateseke kwenye hali hii. Lazima nifanye kitu.
We mpumbavu, unataka umchukue uende naye wapi huyo kinyamkela?
Nani mimi? Mimi niko tu nachuma majani hapa na naangalia kiwanja cha bibi. Ya embe, ya embe.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa we endelea hivyo hivyo. Unajingatangata nini? Chunga sana. Maswala ya kunifuatilia utakuja kupotea. Na wewe?
Ameondoka kweli. Ndio, chunga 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 nini? Mitamba yao mekundu ile tafikiri wanacheza ngoma ya mdumange.
Tena ananipigia. Nakuja tupange ule mpango wetu. Wachawi nyinyi.
Ah, ndio hivyo shoga yangu. Tuachane nayo. Unajua mimi mpaka sasa hivi sielewi. Tangu siku ile kakaangu tulivyopanga kuhusu kumtafuta mume wangu, mpaka leo sioni matumaini yoyote yale.
Unajua nini? Kakako ni mwoga sana. Yaani toka alipowekwa kule na yule bibi mpaka leo hataki kabisa mambo ya kuhusishwa kuhusu kumtafuta Punyeto. Yaani hataki kusikia. Kakako ni muoga sana. Yaani ni muoga hatari.
Sasa tunafanyaje shoga yangu? Au una cha kunishauri? Maana mimi hata sielewi.
Mimi kiukweli mimi mwenyewe sielewi. Yaani unavyoniona nipo nipo tu hapa. Moja haikai, mbili haikai. Sielewi kitu chochote cha kufanya.
Sasa kama wewe mimi nafanyaje? Na hisi mume wangu ndo nishamkosa hivyo.
Sasa hizi mashoga zangu wazima nyie?
Wazima.
Wazima, sijui wewe.
Mi mzima tu. Samanini, nilikuwa namuulizia mzazi mwenzangu anaitwa Main, sijui nitakuwa nimemkuta.
Mzazi mwenzio? Ina maana Main ana mtu. Tena wana mtoto na hujawahi kuniambia hili jambo kabisa Mamisha.
Sikiza nikwambie hapo. Mimi sifahamu chochote hapa, mwenyewe ninashangaa huyu anakuja kuniletea habari hizi.
Mamisha, hivi siku zote tupo wote. Tunaongea mambo kibao, hujawahi kuniambia kama kakako ana mtu kweli, tena wana mtoto.
Unanilaumu tu bure hapo. Mimi mwenyewe sifahamu chochote kuhusu hili. Labda tumuulize mwenyewe.
Haya we bibie, mna muda gani kwenye hayo mahusiano na huyo mtoto mmempata lini?
Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu. Mahusiano yetu yana miaka 8 mpaka sasa, na namshukuru Mungu kwa mafundi yangu, yani tumepata mtoto mzuri, na sasa hivi Hetali na mtoto wake mwingine.
Unasema nini wewe?
Jiongeza bibie.
Mamisha, nilijua tu. Yaani nilijua tu kama kakako ni malaya, nilijua. Na ndio maana moyo wangu ulikuwa mzito sana kumchagua yeye. Yaani nilijua haya mambo yatakuja kutokea. Na wewe siku zote umekaa kimya tu. Hata kuniambia kweli.
Cheki unavyojimaliza mwenyewe. Kumbe unanipendaga alafu unajifanya oh sijui nini nini nini. Eh?
Hivi unajua wewe ni mshenzi? Unajua wewe ni mpuzi?
Nisikilize, mimi nimefanya haya yote ili mpango wetu uende vizuri. Haya hapa kama nyinyi mmeshindwa kunigundua, nikienda kule unafikiri kuna mtu atanigundua?
Ila kaka umejua kutuweza. Lakini masiara mengine hayo sio.
Ah, dada. Katoto kananipenda.
Hebu niache.
Twende ndani.
Nimekwambia usiniguse, usiniguse.
Twende ndani basi nikakubembeleze. Siku moja moja basi unalainika na wewe.
Hebu niache.
Dada, hebu mwambie basi.
Sijapenda.
Ah, dada yeye na wewe ujue masiala. Vita afu ya mimi na huyo wetu achie sisi tunajua tunaimalizaje. Lakini mimi nafikiria hapa, unasikia dada? Nenda kampigie Hassan. Umwambie kabisa tuanze mpango mapema. Au unasemaje mama? Eh? Mbona inanilio ulikataa?
Hebu nitolee upuzi wako hapa.
Nyi nanyi kaa paka na panya muda zote mnakoruzana tu. Hebu nitoleeni upuuzi wenu maana naona mnaanza.
Dada, wagomba nao ndio wapata nao. Eh? Au unasemaje mama?
Hebu usinishike.
Eh?
Yaani umenitibua nafsi wewe leo.
Sasa unaenda.
Nisikilize. Kama tulivyozungumza, unaenda mule ndani, hakikisha hakuna mtu yoyote anajua kama wewe ni wa kiume.
Sasa wewe nenda pale zingua zingua, ukija ukishtukiwa mimi sipo. Nakwambia mapema, mimi sitakutetea.
Oh, mimi nimeshakwambia hakuna mtu yeyote atakayejua kama mimi ni mwanaume. Au wewe unaonaje nikikugeuziana hivi?
Angalia blaza, hiyo style isije kukubali hiyo. Maana unaona umejilegeza tu. Ha, ha, shauri yako.
Oya babu we, acha kuzingua. Tupo kwenye mission hapa, ndio maana niko hivi, umesikia?
Ni kabwe sasa sijawahi kumwacha mtu salama. Oh.
Acha kuongea maneno yako haya ya kejeli kejeli, umesikia? Mimi mwanaume na kaza.
Haya.
Hapo tumalize mission, tuendelee na mambo mengine. Habari ya sijui nitalegea, nalegea na nini?
Sawa, vaa twende. Watu hawana dini. Haya.
Twende bwana.
Haya, tembea nikuone.
Mimi ndo kimada wako sasa hivi.
Aka wewe, chapa wewe.
Mbwa wewe.
Mpenzi wangu.
Naam Lazizi.
Yule ndugu yangu anaitwa Hussein.
Habari Hussein.
Hussein, huyu mpenzi wangu anaitwa Maimuna.
Nafurahi kukufahamu.
Ina maana tangia bibi yako asafiri, sasa hivi naona unapata hadi nguvu ya kuingiza malaya wako humu ndani, si ndio?
Hussein, maneno gani ambayo unaongea mbele ya shemeji yako? Unadhani anajisikiaje?
Atajisikia poa tu kwa sababu huyo ni malaya kama malaya wengine.
Shemeji, kwani nimekukosea nini mpaka unaniambia hivyo?
Kosa la kwanza ni la wewe kuingia humu ndani. Kosa la pili ni kudeti na mtu usiyejua chimbuko lake ni wapi wala mila zake ni zipi. Kosa la tatu, ukiingia kwenye hii nyumba huruhusiwi kutoka. Na kosa la mwisho ni kukosea masharti yote nilokupa mwanzo. Vipi? Uko tayari kuishi hapa?
He, jamani, ndo masharti yote hayo. Kuna kama mambo yenyewe magumu. Kama ndio hivyo mimi nitashindwa.
Usifanye hivyo. Achana na mambo ya nyumba hii. Ukisema uwafuatishe hawa, hata kupumua wenyewe wanaweza kukwambia uache. Mimi bora nakwambia ukapumzike tu chumbani. Tangulia kapumzike lazima.
Basi usichelewe.
Alafu sijali mimi na wewe tena.
Haya bwana.
Haya, nenda.
Bwana.
Nenda angalia usijikwae baba. Aka. Umemwona malaya yako ananiletea dharau ndani ya nyumba yangu pasipo kujua mimi ni nani, najishughulisha na nini. Sasa basi nitamuonesha. Nisikilize vizuri we mpuuzi. Huo uchawi wenu afanyieni wapuuzi wengine, sio kwa mwanamke ambaye mwenye kiumbe changu tumboni. Na endapo mtapokuja kumgusa, ndio mtakayejua kwamba uchawi hauendi kwa mentali. Ana mimba? Ina maana ana mtoto na pacha wangu? Hapana.
Wenyewe
Wewe mamisha wewe.
nini?
Ndio nini hiki unataka kufanya? Hivi una akili kweli wewe?
Niache. Uvumilivu umenishinda. Nimeona nije huku ndani nikajue mbivu na mbichi.
Ama kweli lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja. Yaani Punyeto yuko humu ndani na hatujui anaendeleaje. Maini pia yuko humu ndani. Na wewe pia ulivyokuwa hauna akili unataka kujipeleka tena humo humo ndani. Hivi wewe umepatwa na kitu gani lakini wewe? Hata kama ni mapenzi ndio hivyo kweli?
Mimi siwezi kuvumilia. Mume wangu, kaka yangu, wote wapo humu ndani. Unafikiri mimi naweza kweli kuishi kwa furaha? Hebu niache niingie.
Wewe, hebu acha ujinga wewe. Hivi unajikuta una mapenzi sana wewe? Unajikuta una mapenzi na kuuliza walipendana Dula na Zailisa na sasa hivi wameachana, utakuwa wewe? Hem, twende usinichanganye mimi.
Niache, niache bwana.
Wewe.
Toka kiuno changu. Oh.
Mtoto una shimo wewe. Wewe nani kwanza? Mbona sijawahi kuona katika hii nyumba? Wewe ni ukama nini? Afu kumbe mrembo, mtoto mzuri.
Ndiyo, mimi ni mgeni humu ndani, naitwa Maimuna. Lakini suni nakwenda kuwa Mother house humu ndani upo?
Zombi kapiga tena. Binti Maimuna huyo. Haujui? Ai. Ni kama zari ndio maana nimetembea na mafuta. Na hizi mvua zinazoisha siku hizi hizi. Ya Mungu leo lazima nikuweke mtoto wewe. Chiku ilipokuwa pisikali kwanza. Ila ulivyonigusa na shimo lako. Mtoto una shimo wewe. Una kidimbwi.
Watu nawajua nyie.
Usinifanye hivyo Maimuna, napiga kidogo tu. Sio kitu chenyewe hiki, usionjoo bwana Maimuna.
Mama Dudu. Jamani.
Punyeto, Maimuna, mnafanya nini huku nyuma ya nyumba?
Alikuwa ananiulizia kwenda chooni. Sasa mimi nikawa namuelekeza, ukienda chooni lazima uflashi. Haya mafuta tu nilikuwa nataka nimwagilizie tu hapa kwa ajili ya kuwa sisimizi. Kwa hiyo ina shida blaza.
Oh. Ulikuwa unamuelekeza jinsi ya kuflash choo, si ndio? Maimuna, na wewe je?
Nilikuwa namuuliza nielekeze jinsi ya kutuma TikTok GFT shemeji yangu mzuri mzuri.
Punyeto, huo upuuzi ambao unataka kuufanya, naomba usijirudie tena.
Eh?
Huyu ni shemeji yangu, na ukirudia kufanya huo upuuzi tena, sitokuuliza mara ya pili. Tunaelewana?
Sawa madam.
Umenihitaji wewe?
Amna. Yes sir, yes sir, yes sir.